Lakini itachukua muda wako ya kutambua mchungaji wako.
To identify your pastor. Everybody is a pastor.
Kila mtu ni mchungaji.
There are so many pastors.
Kuna wachungaji wengi, kuna madaktari wengi, lakini wewe ni kuchukua muda ya kutambua pastor mchungaji wako.
There are so many doctors. But it is you to take, it will take you time to identify your personal pastor. That you can say, this is my pastor.
Ndipo utasema huyu ndiye mchungaji.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's a living sacrifice.
Ni dhabihu ambayo inaishi,
Or it's a personal consecration.
ni kujitolea kwa mtu kibinafsi.
Romans chapter 12 verse 1.
Warumi 2:12 itakuonyesha jinsi vile najaribu kuambia.
It will indicate you what I'm trying to say here. Where the Bible says you have to offer your body as a living sacrifice unto the altar.
Biblia inasema lazima ukautoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai katika madhabahu.
So you have to offer yourself.
Lazima ukajitoe mwenyewe.
When you come here by yourself, you are simply trying to tell us you have chosen Kisima Ministry as your altar.
Unapokuja hapa mwenyewe, inamaanisha nakuambia kwamba jambo umechagua kisima, huduma ya kisima kama dhabihu yako, kama madhabahu yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Look at your neighbor, ask your neighbor, are you offering your body as a living sacrifice to the altar?
Angalia jirani, uulize jirani, wewe unatoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai katika madhabahu?
Hallelujah.
Haleluya.
Are you offering your body as a living sacrifice?
Unatoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai?
Amesema nini?
Wamesemaje?
Hallelujah.
Haleluya.
For the modern Christians,
Wakristo wa siku hizi
altar is deeply, deeply
madhabahu iko kilindini,
personal thing.
ni kilindini ya mtu binafsi, ni ya mtu binafsi.
It's a personal thing. That's why we don't ask people, please bring 1,000.
Hatuulizi watu kalete 1,000 kuja kanisani.
Please come to church. The altar will just push you.
Madhabahu itakusukuma
Because you have chosen this to be your altar.
kwa sababu umechagua kwamba hii ikawe madhabahu yako.
The altar will just tell Pastor Mahanu,
Madhabahu haya atakwambia mchungaji Mahanu, ni wakati wewe ukaenda kuabudu, tafadhali enda kwa madhabahu.
it is time for you to go and worship. Please go to the altar. It will direct Pastor Grace.
Itamwelekeza mchungaji Grace, ni wakati wako kumwabudu Mungu katika madhabahu.
Please, it's time for you to worship. Go to the altar. When you have a personal altar,
Unapokuwa na madhabahu kibinafsi,
there is no one will remind you to do service.
hamna yote ambaye atakukumbusha kufanya ibada.
No one will remind you to render your sacrifice.
Hamna yote ambaye atakwambia katoe dhabihu.
You will render it because you understand.
Utaipea kwa sababu unaelewa.
The altar is pushing you.
Madhabahu inakusukuma.
That's why I like using the traditional circumcision season.
Ndiposa wanafurahi kutoa tohara ya Kiafrika.
When that time comes, when that time comes, the altars, they will just wake up.
Wakati ule unapowadia, madhabahu itainuka tu yenyewe.
That is the time somebody can speak something to you and you run mad.
Hao ndio wakati mtu atakuongelesha tu na wewe kichwa inaruka.
That's the time somebody, mkikosana na mtu kidogo tu anakuambia wewe huoni kesho, and you will not see.
Wewe
Because the altar is active.
madhabahu yako yananena, yako hai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is the time.
Hiyo ndio wakati.
That is the time.
Huo ndio wakati.
And do you know something funny?
Unajua vitu vya kushangaza kutoka katika ukoo wetu, sijui yako kwa klani, kwa ukoo wetu,
According to our clan, I don't know you, I don't know yours. According to ours, if you have taken somebody to the altar
kama umepeleka mtu katika ile madhabahu ili akapashwe tohara, kwa bahati mbaya huyo mtu afe,
to be circumcised, unfortunately, that person dies. The family is not being told until the 30 days are over.
familia haitaambiwa mpaka siku 30 zitaisha.
Until the 30 days are over.
Mpaka siku 30 zitaisha.
So when others will be moving out,
Watu watakuwa wanatoka nje, ndio wakati wataita mama kuja, tafadhali.
is the time they will call Mama come. Please, you know, it's unfortunately your son died.
Unajua ni kwa bahati mbaya mtoto wako alikufa.
You cannot be told when others are still in the altar.
Hautaambiwa kama watu bado wangali pale, hawezi ambiwa.
You cannot. You cannot. I don't know yours. Kwenyu inakuanga aje?
Kwetu wanakuanga tu kwa nyumba bado. So akikufa tu anajua.
Oh, basi yenyu ni tofauti. Sisi unapelekwa msituni kwa either uishi kwa mandizi ama msituni. You be there for 3 weeks.
Na kwa siku 3.
Just in the msituni.
Ako wiki 3 kwa msituni tu.
Uko tu huko. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So altar is a personal thing.
Madhabahu ni kitu cha kibinafsi.
It's a personal thing.
Ni kitu cha kibinafsi.
Never should you tell people, oh, sijui nini nini. No, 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 no.
So ambia watu wao nini nini hapana.
Altar is a personal thing.
Madhabahu ni ya kibinafsi.
How you choose, how you identify, how you raise it.
Venye unachagua ndo venye unatambuliwa.
Venye unainua ndio venye itakuongelesha.
it is how it will speak to you. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Some of us, we raise altars
Watu wengi wetu tunainua madhabahu
and then we fail to comply with it.
na tuwezi kuendanisha nayo.
Some of us, we raise altars and then we start fighting the altar again.
Wengine tunaamusha madhabahu na tunaanza kupiga yale madhabahu.
And then the altar will turn against you.
Madhabahu itakuja kinyume kwetu sasa.
You find even the little thing you have, it has been taken away.
Unafanya hata kile kitu kidogo ambacho uko nacho kinatoweka.
The new car you have bought, you can't even afford nini. You can't even afford fuel.
Magari ambayo umenunua hata huwezi hata kununua mafuta pia.
One tire just got a slow puncture and it is imekwama mpaka saa hii.
Siku moja we nitawachapa, nitawatandika nyinyi, wacheni kucheza.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So altar, it is personal.
Madhabahu ni ya kibinafsi.
When we are coming here, we are not coming as a family.
Unapokuja hapa, hatukuji hapa kama familia.
You are coming by you.
Unakuja kwa wewe mwenyewe.
It is you and you.
Ni wewe kibinafsi na wewe tu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It is you who knows what this altar is speaking in your life.
Ni wewe unajua tu kwamba hii madhabahu inaiongelea nini kwa maisha yangu.
It is you who knows why have you chosen Kisima.
Ni wewe mbona unajua tu ni mbona umechagua Kisima.
So the altar of Kisima can speak to you
Madhabahu ya Kisima itaweza kunenea
when you raise it on a personal level.
unapoinua kwa kibinafsi.
But when you say we are working as a team,
Unaposema kwamba tunatembea kama kikundi,
everybody had an altar.
kila mtu alikuwa na madhabahu.
When you look at even Elijah had an altar.
Unapoangalia Elijah alikuwa na madhabahu.
Look at Moses had an altar.
Unapoona Musa alikuwa na madhabahu.
Look at Abraham had an altar.
Unapoona Ibrahimu alikuwa na madhabahu.
Look at Jacob had an altar.
Unapomuona Yakobo alikuwa na madhabahu.
Isaac had an altar.
Isaac alikuwa na madhabahu.
Everyone had an altar.
Kila mtu alikuwa na madhabahu.
So there is no one you can say that they survive without an altar.
Hamna yote ambayo utasema ya kwamba naweza ishi pasipo na madhabahu.
And we shall study, we come up to the New Testament
Na tutasoma, tutakuja mpaka kwa Agano Jipya ili ukaweze kumakinika ya kwamba madhabahu si ya kitu ya kuchezea.
so that you may understand that altar is not a joking thing. You can joke with any other thing, but when you have raised an altar,
Unaweza chezea na vitu vingine, lakini unapoinua madhabahu
you have to make that altar speak.
lazima ukafanye kila yale madhabahu yakanene.
You must learn how to defend that altar.
Lazima ukajifunze jinsi vile ya kuzuia yale madhabahu.
When somebody tries to raise himself,
Mtu anapoanza kujiinua, unaweza enda kwa madhabahu yako.
you can go back to your altar. That's why when the GNC brought a lot of problem here in Kenya,
Ndiposa kwamba jinsi walipoleta kizazi hiki kilipoleta shida,
when they went, wakati waliingia kwa maandamano mingi, they went to the state, they went to the parliament.
wakati waliingia katika ile maandamano, walienda kwa parliament, walienda katika bunge.
The following day, our president was asking people to allow him to raise an altar in the State House.
Siku iliyofuata, rais wetu alikuwa anauliza watu ya kwamba akamwachilia akaweza kuachia madhabahu katika ya kwamba hamna yote ambaye atanisaidia kujenga.
And he said, no one will help me to build. I want to build a church of 1.2 billion.
Nataka kutengeneza kanisa ya bilioni 1.
Why is he raising an altar?
Mbona nainua madhabahu?
If it is kama ni sword, sakae na sword tu.
Kama tu ni ile tu ile si tena.
Why is he raising an altar?
Mbona anaachilia, anaamusha madhabahu?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
His predecessor and successor wenye walitangulia wanaitwa
Wale ambao walimtangulia predecessors,
predecessors. The people, the first president to be in the State House,
rais wa kwanza kuwa katika ikulu anaitwa Jomo Kenyatta, Johnston Kamau.
he is called Kenyatta Jomo. Hivyo. Anaitwa Jomo Kenyatta. Johnston Kamau.
Jomo Kenyatta.
The first president to step in a State House.
Rais wa kwanza kuingia ikulu
He make an altar of alcohol in the State House.
alitengeneza madhabahu ya pombe ya mvinyo katika ikulu, na akatengeneza mahali pa kunywa mvinyo katika ikulu,
And he opened a very big bar in the State House. And then they make a second altar of the worshiper.
na wakatengeneza ikulu ya pili ambayo ya madhabahu ya pili ambayo ya kuabudu sanamu,
And they made an underground pathway
na wakatengeneza njia ya chini
that was running from State House to the devil worshippers church.
ambayo ilikuwa inatoka katika ikulu kwenda katika chumba cha waabudu sanamu.
Not church. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. They made the two altars.
Watengeneza madhabahu mbili, madhabahu ya pombe,
They make the altar of alcohol, and then they came and make the altar of what?
madhabahu ya waabudu sanamu,
The worship of Satan.
waabudu wa shetani.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So when they make these things, so every president that has been coming to the State House,
Walipotengeza hivi vitu, kila rais ambaye alikuwa anakuja katika ile ikulu
he could have not fought those altars.
hangeweza kupigana na yale madhabahu.
If we want to have peace, he You had to support the altars.
Kama angetaka kuwa na Lazima akaweze kuunga mkono yale madhabahu.
That's why the devil worshiper has been active from that time until today.
Ndiposa kuna kwamba waabudu wa shetani walikuwa tu uhai kutoka wakati ule mpaka sasa, mpaka huu wakati tu wa rais huyu mwenyako.
Until the era of Ruto. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Every president that was entering the State House,
Kila rais ambaye alikuwa anaingia katika ikulu,
they never closed the bar that was opened by the first president.
hawakuifunga kile chumba cha mvinyo ambacho kilitolewa na watu wengine.
Praise the name of Jesus. It remained active in that State House.
Ilibaki tu kuwa hai katika ikulu ile.
And then they took, wakaenda wakatengeneza kanisa kama bati.
Katika kanisa kingine hapo kule nyuma.
Kakawekwa huko nyuma kabisa, huko chini. Nyuma ya State House ambayo watu au wa kupika wanaitwa nini? Chef cook.
Cooks.
Cooks. Cooks ndio walikuwa wanaenda huko chini kabisa. Wale mshaenda State House, naombea Mungu muende siku moja. Ukiingia State House, kwa State House ukipita nyuma, teremka tu chini kabisa, utapata mamiti huko. Huko ndio kuliwekwa kanisa. Lakini huku kwa ndani ya State House kuliwekwa bar na pombe.
Ba.
Na wakaweka njia inapita chini mpaka pale juu.
Hapo.
Kanisa ya Devil Worshiper iko hapo tu juu.
Yeah.
Imeshikana na State House tu hivi. Kwa hivyo hakuna president aliweza kupull down hiyo mamlaka. Maana it was an altar that was raised by the first president.
Ilikuwa ni madhabahu ambayo iliinuliwa na rais wa kwanza.
Yes, by the first president.
Na rais wa kwanza.
The second president came.
Rais wa pili akaja.
He never fought the altar.
Hakuwahi pigana na ile madhabahu.
Alisupport.
He supported it.
Akakuwa na peace.
Alikuwa na amani.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The third president came.
Watatu akaja.
He supported.
Bado tu akaiunga mkono.
He had peace.
Alikuwa na amani.
The fourth president came.
Wanne akaja.
He supported.
Akaunga mkono.
He had peace.
Akawa na amani.
The fifth president akakuja na mambo ya kanisa.
Watano Huyu alikuja na mambo ya kanisa.
Kwanza akabeba wachungaji, mabishop akapeleka Akaenda kwanza wakang'oanisha hiyo klabu.
wote akawapeleka.
Wakabomoa hiyo klabu, wakapoga pombe, wakamwaga huko nje.
Wakabomoa
Pastor wakalisambaraka sambaraka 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 huko kwa compound wakitembea.
huko.
Waling'oa hizo pombe zote, pshu, wakamwaga, wakafunga hiyo klabu. Mwanaume akaenda akaitisha lori ikiwa na corrugation. Hiyo njia ilikuwa inapita ikienda Freemason, akafunga.
Akafunga.
Alifunga hiyo njia. Akatoa pombe huko akatupa. Bas, akawa ametempa sasa na madhabahu. Madhabahu ikageuka ikaanza kumpiga sasa.
Kabisa.
Ikaanza kumpiga sasa. For the first time wakatangaza kwa radio na TV, kanisa la Freemason limerun bankrupt na limefungwa.
Limefungwa.
Hamkusikia kwa TV zenu?
Tulisikia.
Walisema kanisa la waabudio ya Freemason limefungwa.
Limefungwa.
Hawana pesa. Kwa sababu gani? Huyu aliyeingia alienda kutingisha hiyo madhabahu. Na akang'oa ile iliyowekwa kwa State House na akafunga.
Kabisa.
Na akachukua lori na corrugation akafunga.
Akafunga.
Bas, mambo ikaanza. Madhabahu ikaanza kumpiga sasa.
Kabisa.
Ilipiga huyu jamaa kupitia vijana wa Gen Z. Walipiga huyu jamaa. This is the worst maandamano ishaifanyika Kenya.
Kabisa.
Hii ilifanyika hii ya Gen Z. Mpaka wanaenda wanaingia mpaka nini parliament, wanaenda sijui wanaenda wapi, wanaenda sijui wanaenda wapi.
Bunge.
Kwa sababu gani? The altar has been tampered with.
Madhabahu yametingizwa.
But if he could have supported the altar,
Kama angeweza kuunga mkono yale madhabahu, angepitia yote.
then he could have not went through these things. But he's going through these things because he demolished those altars.
Anapitia haya kwa sababu alivunja, aliharibu madhabahu yale.
And then he failed to stand in faith.
Na akakosa kusimama katika imani.
The mission alikuwa ameanzisha wachungaji kwenda kuomba State House ikaisha hiyo siku.
Ikazima.
Sasa madhabahu ikainuka.
Mandeke nyeusi.
Jamaa alipigwa mpaka saa zingine wanampiga picha. Ako na two open shoes, viatu zime nani, miguu zimefura, hawezi toshea kwa kiatu, nywele inaisha, wanasema ni kansa, sijui nini, kumbe ni madhabahu inampiga.
Miguu imefura. Madhabahu inampiga.
But sasa akakaa akasema hapana. Ikabidi akafungua. Alivyofungua akarudisha klabu, mambo ikatulia. Sasa hiyo unaona hana shida. Wajamaa wanamtishia kidogo hivi, juzi walitishia maandamano ilifanyika, hakuna. Kwa sababu gani? The altar has been restored.
Ya madhabahu imeregeshwa.
The moment I restore the altar,
Aliporegesha tu madhabahu,
that is the time we start now, the altar started defending him.
huo ndo wakati sasa madhabahu ilianza kumzingira.
That's why vijana they tried. At the moment I restored, alipata sasa, akapata the ring leaders Wale wa maandamano wote, wakina Gaucho akapea kazi, wakina nani akapea kazi. Sasa akabaki na wale dependent, hakuna kitu wanaweza fanya, wanapweka tu wu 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 na hakuna kitu wanafanya.
Anaweza fanya.
So it is a personal what? Consecration.
Yeah, ni kujitolea tu.
That's why when we came here, we found a small altar here.
Tulipokuja hapa tulipata madhabahu ndogo hapa.
And we tried to walk with that altar.
Tukajaribu kutembea na ile madhabahu.
Hey, ilitusumbua sana bwana.
Kasumbua.
Kalikuwa kadogo hapa hivi.
Ilikuwa hapa hivi.
Kalikuwa kadogo. Kalikuwa kanafika wapi? Hapa.
Ilikuwa inatoka hapa mpaka mahali fulani hapa.
Hapa kwa hii miti. Hii.
Mti.
Ile si ndio?
Eh.
Alafu kanafika somewhere hapa. Kalitutatiza. Kalitutatiza bwana. Kila mtu anageukia mwingine, wanapigana, tunafanya nini hapa tu. But tukasema no, we have to come up with our own altar. Ndio wakati tukuja tukasema no, we have to extend, tutengeneze our altar. Now we have made our own altar.
Tumetengeneza madhabahu yetu sasa.
Tena wakati tumeanza tu kutengeneza tena hii, ili pepo lingine tena likaamuka.
Tena kwanza kutengeneza hii likaamuka.
Likaanza tena. Sunday hapa kulikuwa na wewe uliacha pastor hapa ananyongwa. Utakuja kupata amenyongewa tu hapo. Because I was walking away from the man's altar,
Kwa sababu nilikuwa natembea nje ya madhabahu ya mtu mwingine.
and now I want to raise my altar.
Sasa nataka kuinua madhabahu yake.
So the war was too high.
Maana vita vilikuwa juu sana.
Because this is now a personal consecration.
Kwa sababu hii ni kujitolea kwa mtu binafsi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you don't understand, sometimes these things will fight you when you are sleeping.
Kama uelewi, Wakati mwingine hizi vitu zitakupiga unapokuwa unalala.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vita ikainuka tu from nowhere.
From nowhere.
Nowhere. Mtu anakuja tu hapa anapiga manduru, anataka kutoa manguo, akaongea vitu mingi hapa.
Madhabahu.
Hapa tu. Nikagundua kumbe I am now raising an altar. When you are raising an altar, get ready.
Unapoinua madhabahu lazima ukuwe tayari.
Get ready.
Kuwa tayari.
Just get ready.
Kuwa tayari.
Because it's not easy.
Kwa sababu si rahisi.
It is not easy.
Si rahisi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is a place where we will give the communion. Badilisha hiyo nini? This is where we will give the communion.
Nisaidie mwenye ako na torch.